Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala mabuth rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini shukrani ziende kwa wote ambao wanafuatilia darasa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi duniani na akhira kwa muda wenu mnaotenga. Lakini pia kwa wale ambao bado hawaja subscribe, inshallah tuweze kusubscribe ili tuendelee kuwapeni mapya na yenye kufurahisha biidhnillah tabaraka wa taala. Atrid adaaka minal insi wal jinni min hayatika, fukuza waweke mbali maadui zako, maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini. Bisuratin qasira, kwa kutumia sura fupi tu, min arba ayat, sura fupi tena yenye aya nne tu. Wa hiya suratu Quraish, nayo si nyingine ni surati Quraish. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, surati Quraish ni katika sura zenye maajabu sana. Kama utaitumia hii kwa njia hii ambayo ninakuelekeza, basi utakuwa umewaweka mbali sana sana maadui zako wa kijini na wa kibinadamu. Namna gani utaitumia hii surati Quraish? Nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Kitu cha kwanza utakachokifanya, iqra surati Quraish, utaisoma surati Quraish kula sabah, kila asubuhi utaisoma mara 10. Kila asubuhi soma surati Quraish mara 10, kwa nia hiyo ya kuwaweka mbali maadui zako, kuwafukuza maadui zako katika anga zako wa kijini na wa kibinadamu. Utaisoma mara 10 sura hiyo, lakini wa inda almasaa, na jioni ikifika pia isome mara 11. Kwa hivyo kwa siku utakuwa umeisoma mara 21. Lakini baada ya kumaliza kusoma wakati wa jioni, ukishasoma mara 11 utaongezea na aya ifuatayo. Aya hii ipo ndani ya surati al-Baqara aya nambari 10 inayosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Aya hii utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Aya hii Surati al-Baqara utaisoma mara saba. Hii utakuwa unaisoma tu jioni. Asubuhi utasoma Suratu Quraish kama kawaida mara 10 asubuhi, lakini jioni utasoma mara 11. Jioni utasoma mara 11 na utaongezea na hiyo aya katika Surati al-Baqara utasoma mara 7. Fanya hivyo kila siku ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi wallahi maadui watakaa mbali mno na wewe, si maadui wa kijini wala wa kibinadamu, utakuwa umewafukuza kweli kweli. Hii dua ni kinga kubwa ya maadui wa kijini na wa kibinadamu. Ichukue hiyo ndugu yangu katika imani, fanyie kazi, lakini pia tusahau kushare na wengine nao waweze kupata faida. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.